Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba visa vya ulanguzi wa watoto vimechacha katika kaunti ya Kisumu. Katika kisa cha hivi punde, mtoto wa pili kutoweka katika kijiji cha Tiengre viungani mwa mji wa Kisumu kimeripotiwa leo. Wanakijiji wanadai kwamba huenda mwanamke mwembamba aliyekuwa amevaa kitambaa cheupe ndiye mshukiwa mkuu wa utekaji nyara huo. Huku Kusa anaripoti zaidi.
Katika tukio la hivi punde lililotokea Jumamosi iliyopita, Anthony James mwenye umri wa miaka 11 alitoweka nje ya lango la wazazi wake ambapo aliachwa kulinda kibanda kidogo cha mamake. Majirani na nyanyake Anthony wanasema mwanamke asiyetambulika na anayejifanya kuwa mnunuzi wa mahindi vijijini alimnyemelea Anthony akitafuta mahindi ya kununua.
Na alikuwa mama mrefu hivi na ni nyembamba hivi na ni black. Na alikuwa amevaa skati ya blue, skati ya black. Ni kama alikuwa amefunga kitambaa ka white hivi.
When we had finished talking about the mahindi, she sat down because she said he had talked to her on phone and she's bringing back some more maize. So I left her seated at the pavement outside the gate.
Mamake Anthony anakumbuka vyema matukio ya siku hiyo.
Nguo yenye alivaa ilikuwa light blue, short sleeve na navy blue trouser na ko barefoot.
Saa chache baada ya kutoweka, familia ilianza msako wa kumtafuta.
Nimeenda kwa mashule, nimetembea chini ya bahari huku chini, tuko karibu na bahari huku chini kwote, nikiacha mapicha zake.
Lakini msako katika mtaa huo ulipokosa kuzaa matunda, Steven Otieno, babake mvulana aliyetoweka, aliamua kuripoti kisa hicho kwa polisi.
Tulikimbia zaidi, hakuna fununu. Tukajaribu njia yote, hakuna fununu. Sasa tukarudi tukasema tuachie Mungu, anajua hiyo vile mtoto ako kwenye ako afunike tu mpaka siku tutapata yeye.
Wanakijiji wanasema kuwa hii si mara ya kwanza kwa mtoto mdogo kutoweka katika eneo hilo.
Juzi mtoto mwingine alitoweka kutoka nyumbani, lakini kwa bahati nzuri alitafutwa akapatikana huko sehemu ya Homa Bay, a Form 1 child Tiengre Secondary School.
Tumesikia hizo cases, hata kuna sijui last month but one, kuna wamama walishikwa Kisiani kama wameficha watoto wengine wanatoroka naye.
Familia ya Anthony bado haijapokea mawasiliano yoyote kutoka kwa watekaji nyara wa mtoto wao. Anthony alikuwa ni mwanafunzi wa gredi la 4 katika shule ya msingi ya Tiengre. Ouko Kusa, NTV.